Nakuomba urudi. Rudi, nakupenda baba. Rudi baba yangu, nakuomba.
Mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Daniel Jeremia mwenye umri wa miaka 13, mkazi wa kata ya Olorieni wilayani Arumeru mkoani Arusha, imeripotiwa kuondoka nyumbani alipokuwa akiishi, huku akiacha ujumbe mfupi wa maandishi ambao umesomeka kwamba: "Mama samahani, lakini mimi nimeamua kuondoka. Hii ndio njia pekee itakayokufanya usihangaike tena kunitafutia hela. Ngoja mimi niondoke nikajitafutie, wewe kaa mwenyewe." Hii ni sehemu tu ya ujumbe mfupi ambao ameuandika kwenye karatasi hii.
Naitwa Jacqueline. Aliyopotea ni mtoto wangu. Anaitwa Daniel Jeremia au maarufu kama Junior. Aliondoka asubuhi akiwa anajiandaa kwenda shule. Aliondoka asubuhi Jumatatu akiwa anajiandaa kwenda shule. Mimi nilikuwa kitandani nimelala, nikajua anavaa sebuleni. Sasa nimekaa baada ya muda namuita simuoni. Nikatoka sebuleni kuangalia, nikakuta nguo zake tu ameziweka hapo kwenye kochi. Nikaangalia nje hayupo, chooni hayupo. Nimezunguka mpaka dukani hayupo. Narudi ndani ndo nikaangalia mezani nikakuta ujumbe huu alioniachia. Sasa sijui ni wapi ameenda. Aliandika kwenye karatasi akisema, mama samahani. Samahani, lakini mimi nimeamua kuondoka, naona hii ndio njia pekee itakayokufanya usinihangaikie tena kunitafutia hela. Ngoja mimi niondoke nikajitafute, wewe kaa mwenyewe. Sio kwa ubaya mama, nakuomba unisamehe, nakuhurumia sana unavyonihangaikia mimi. Naomba unisamehe kama nimekukosea. Ndio.
Ulishawahi kugombana na mtoto wako?
Hapana. Tunaishi naye vizuri sana. Tena tunaishi kama marafiki. Hatukugombana kabisa kwa hiyo siku. Ndio.
Okay, hapo tumeona amesema kwamba ameamua kuondoka ili wewe usihangaike tena kupambana kutafuta hela. Mara nyingi huwa unamwacha nyumbani au mara nyingi huwa ukai nyumbani unakuwa unapambana na kazi?
Nakuwa napambana na kazi. Ndio.
Na ulishawahi kumueleza changamoto labda pengine za kazini unazokutana nazo, huenda pengine ndo zilizofanya yeye kuondoka?
Hapana. Hapana, kwa kweli sijawahi kumueleza changamoto yoyote. Anaishi vizuri, najitahidi kwa nafasi yangu. Nachokipata tu najitahidi kumuweka katika mazingira asikose vitu muhimu ambavyo vinahitajika mimi kama mzazi kumpa yeye. Ndio.
Na ratiba yako labda wewe ya kutoka ikoje na ratiba yake ya yeye kwenda shule na kurudi nyumbani ikoje?
Ratiba yake kwenda shule ni kawaida tu kama wanafunzi wengine, ila mimi ndio mara nyingi ninakuwa kazini, nikirudi ni jioni kama hivyo. Ninavyoondoka naacha mazingira ya chakula yanakuwa yako sawa, lakini pia yeye sio mtoto, anapikaga pia. Ndio, ni mkubwa, ana miaka 15, kwa hiyo kwenye swala la kupika anapika pia.
Umesema kwamba aliandika ujumbe mfupi huo, na alivyoondoka alivaa nguo za shule au alivaa nguo nyingine za kawaida?
Alivaa nguo za kawaida. Ndio.
Nguo za shule akaziweka wapi?
Aliziacha kwenye kochi. Ndio.
Na baba yake yuko wapi?
Babake yupo Uswahilini. Hapana. Ndio.
Umejaribu kuuliza kama yuko kwa baba yake?
Ndio, nimeuliza. Pia babake anamtafuta. Hayupo huko.
Ni jitihada gani ambazo mmefanya mpaka sasa hivi za kumtafuta?
Nimejaribu kuongea na marafiki zake, wamesema hawajamuona. Mwisho kuonana naye ilikuwa Jumapili jioni, lakini kwa Jumatatu hawajamuona. Pia nimeenda kwa balozi, pia nikaenda kituoni, nikatoa taarifa, nikapewa ile RB, sijui ni RB, sijui ni nini, na nikaenda pia shuleni kutoa taarifa. RB iko ndani. Rudi mwanangu. Rudi, nakuomba. Nakuomba urudi. Rudi, nakupenda baba. Rudi baba yangu, nakuomba.
Nateseka, nakuomba urudi, rudi baba yangu, rudi tuje tuishi baba, nakuomba rudi tu niambie nini kinakufanya uondoke nyumbani. Njoo baba yangu, njoo. Ni mweupe mwembamba, sio mweupe sana, katikati hapa ni mwembamba, ni mchangamfu sana, ni mcheshi, ndio. Kwa atakayemuona anipigie kwa namba 0785 56 43 34, 0785 56 43 34.